Kwa zaidi ya miaka 6 nimekuwa karibu na mazingira ya hospitali na miongoni mwa sehemu ambazo nimefanikiwa kufanya kazi basi ni ICU. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba nakumbuka mwaka 2023 baba mmoja aliyefahamika kwa jina la Malik, wakati yuko ICU ni miongoni mwa wagonjwa ambao walikuwa na hali ambazo zilijaza tafrani kubwa sana. So hatukuwa exactly tunaelewa nini kilimfanya awe na hali mbaya zaidi, japo kuna baadhi ya vitu vilionyesha yeye hayuko sawa. So katika kuzungumza kabla ya mauti kumkuta, alisema naomba mniitie mwanangu. Ana binti wake wa kike anaitwa Iriana. So aliomba binti yake aitwe, na nashukuru binti yake hakuwa mbali. So tulifanikiwa kumuita na yule binti akafika, tukafanya naye mazungumzo vizuri, lakini tukamwacha akae na baba yake. Waliongea vitu vingi sana, lakini baadaye tukamsikia tena anasema anaomba tumuitie mke wake. Na tunakuja kupata taarifa sahihi ni kwamba mke wake alikuwa tayari ameshafariki. So katika vifo vingi nilivyofanikiwa kuvishuhudia kwa macho yangu, sijawahi kumsikia hata mmoja kati ya hawa akidai ya kwamba ninaomba uniletee gari yangu, niletee simu yangu, niletee pesa zangu, niletee ile bia, niletee labda suti yangu nzuri. Kwa kweli sijawahi kufanikiwa kumsikia. Nadhani kuna somo au kuna kitu cha kujifunza hapo. Ni kwa nini mzee alimdai binti yake, na labda mimi na wewe tujiulize ni kwa nini. Pia ni muhimu tukafahamu ya kwamba binadamu, kitu kikubwa ambacho kimetuleta duniani ni upendo, of course. Kwa sababu za kiupendo sisi tukaumbwa, na kwa sababu za kiupendo sisi tunatakiwa kuishi. Unatoka hapo unakwenda kutafuta mkate wa kila siku kwa sababu ya upendo. Unaupenda mwili wako kwa sababu unaipenda familia yako, kwa sababu unapenda. So upendo ni kama nishati ambayo ina nguvu na inafanya kila kitu kitembee katika huu ulimwengu. Watu unaowaona wanaiba kwa sababu ya upendo, wanapenda nafsi zao, wanapenda miili yao, wanapenda familia zao. Watu unaowaona wanafanya shughuli yoyote ambayo wewe pengine inakukwaza au haikukwazi, lakini kuna upendo katikati yao ambao umefanya kila kitu kitokee na kila kitu kiwepo. Hivyo ni sisi wa kujifunza kwa pamoja kwamba kitu gani.